Hizi mlizozisikia yenyewe ni propaganda tu. Hizi mlizozisikia ni propaganda tu. Klabu ambazo officially zimesha communicate na klabu ya Young Africans, achilia mbali huu Samsamjo, official communication, matimu kutoka Qatar huko isha communicate, matimu kutoka South Africa isha communicate muda mrefu tulishawaambia. Mimi kila siku naambia tunapokea ofa za Azizi. Umeelewa shehe? Sasa kwenye kubaki Aziz Ki, niliwapa darasa juzi wenzenu, mkataba ni makubaliano ya club na mchezaji. Nataka hiki, tutakupa hiki, tumekubaliana, shughuli imeisha. Hiyo ndiyo contract hiyo. Klabu tunakupa hiki, mchezaji hiki sitaki, hapo shughuli pia imeisha hapo. Umeelewa vizuri shehe? Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kwanza yupo Dodoma sasa hizi, kuna jambo lake alifukuzia huko. Tupo naye kwenye mazungumzo, lakini ni kweli tumepokea ofa sisi kama Yanga na mchezaji pia amepokea ofa kutoka Afrika na Asia huko, watu wakiwa wanamtaka. Mashabiki wa Young Africans wanataka Aziz Ki abakie. Kila mwana Yanga anataka Aziz Ki abakie. He's one of the best player kwenye timu yetu. Ni fact, he's one of the best player. Unazungumza mfungaji mwenye magoli mengi zaidi kwenye klabu yetu season hii. He's one of the best player, huwezi kumunderrate. Unaelewa Sheikh? Lakini tunazungumza kwenye fact kwamba Aziz ili abakie, we need to sit down kunegotiate deal yake. Hizo ni hatua za mbele ambazo inabidi wanachama wa klabu ya Young Africans, na nikawaambia wasifocus na Azizi tu. Kuna ofa za Diarra, kuna ofa za Mtaka Pacome, kuna ofa za Yao, kuna ofa za Baka. Yaani tukitaka tuwaambie ofa ambazo klabu inapokea ni nyingi. Lakini ukiona mchezaji kwa mfano Baka umesha sign naye ana contract miaka 3. Ofa inakuja. Unamshawishi mchezaji, bana, ofa imekuja lakini naomba bakia. Anabakia. Hiyo sasa ni issue za kunegotiate na club. Kwa hao ambao mikataba inakwenda mwisho, lazima mkae chini mdiscuss upya. Unaona vizuri shehe? Kwa hiyo sio huyo tu, wako wengi ambao tumepokea ofa zao ambao yani ukiwa una run football club kama Young Africans ambayo ina wachezaji wakubwa, hizo ni stories za kawaida. Sasa sisi last season kama unakumbuka, tulimpoteza top scorer wetu Fiston Kalala Mayele, aliondoka Young Africans akaenda Pyramids. Ofa ilikuja, tukaangalia interest zetu za mchezaji, tukazungumza, mwisho wa siku tukakubaliana tufanye biashara, kaondoka, tukapata hela yetu.
Msako wa Bingwa 2024. Wakilisha kitaa.